Live kupitia channel 413 ZamaradiTV. Mimi ni Salai Classic na ndio kwanza mambo yanaanza. Wageni waalikwa, wasanii, mastaa mbalimbali wanapita. Tuje kwenye black carpet, tukipita hapo unajiamini, hususan kama ukiwa umependeza kama hivi.
Okay.
Naomba tuzingatie hapa chini.
Naam.
Ehe, alafu kati, alafu juu. Ana majina mengi sana lakini pia ana vipaji vingi sana. Anaitwa Abdul Usanga, Instagram Abdul Writer, wengine wanamuita Abdul Mama Kimbo, Abdul Kombolela. Yaani wewe jinsi ambavyo unamuita basi atakuwa anaitika, lakini ukiangalia Abdul inakuwa ipo. Vipi?
Safi.
Umependeza?
Asante.
Umeipania shughuli au kawaida yako hii?
Ah, sijaivalia sana jamani. Sijavalia sana. Yeah.
We bwana.
Naam.
Upo kwenye uzinduzi wa reality show ya Gigy Money, lakini pia leo tunasherehekea mwaka mmoja wa ZamaradiTV, na wewe ni mlezi, naweza nikasema mwanafamilia yule wa juu kabisa kwenye hii.
Sure.
Mengi unayajua, lakini kupeana pongezi wenyewe kwa wenyewe sio mbaya. Tuanzie kwenye mwaka mmoja wa ZamaradiTV, una kipi cha kujipongeza wenyewe kwa wenyewe
Well, kiukweli nawapongeza wote, kwa maana staff members ambao wako kwenye ZamaradiTV, wanafanya ZamaradiTV inaendelea kuwa, lakini nimpongeze kwa upekee sana Zamaradi. She has been so aggressive na dreams zake. Mimi kwa uchache nimeshuhudia anavyopambana kusimamisha vitu. Kwa kweli she has this big heart. Mimi siwezi kwa kweli anavyovifanya, na nampongeza sana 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 kwa moyo wake, kwa uthubutu wake, lakini kwa kuonesha njia hata sehemu ambayo saa nyingine njia huwa haionekani kwa haraka, lakini yeye she would say kwamba you know what, hapa there is a path and nitapita. So naiona mbali ZamaradiTV, na mara nyingine huwa namwambia Zama, naona hata hapa tulipofika pia sio pabaya. Ananiambia bado sijafika, I have this sehemu mbali nataka kuenda. So nimpongeze, na hii ni hatua kubwa. Hii sio show ya kwanza, hii ni show ya tatu sasa kubwa ambayo ameweza kuinitiate na kuileta. Sio kitu kidogo kutengeneza show, sio kitu kidogo jamani, ni ngumu. You need to have muscles, pesa, muda, ubunifu. Kwa hiyo so kuna vitu vingi hapo katikati, na Zama has it all kufanya vitu viende. So I'm proud of her na nimpongeze na namtakia kila laheri.
kwenye reality show ambayo leo ndo tunaenda kuizindua rasmi? Una jicho kwa sababu vitu unavyoviandika kwenye maigizo vina uhalisia pia utaviona, lakini hapa tuna uhalisia kabisa wa maisha ya watu ambao tunaenda kuyaona. Labda neno lako, tusogee hivi watu watuone vizuri sana. Neno lako kwenye hizi reality show na hususan hii ambayo tunaizindua leo.
Kwa kweli kafanya nyingi nzuri, lakini hii ina upekee. Naweza kusema ni reality show ambayo hata mara ya kwanza baada ya kukamilisha editing na kila kitu akanipigia akaniambia, you know what, nataka uje uone material, uone show ilivyo. Wewe umefanya Kombolela ya drama, mimi huku nina Kombolela ya reality. Lakini kubwa zaidi nina maisha ya mtu ambaye watu wakiangalia watamwangalia katika picha nyingine kabisa. We all know Gigy Money, she's a person of dramas, a lot of dramas, lakini pia behind our dramas kuna maisha. Nadhani hayo ndio ambayo watu wataburudika kuyaona. Mimi binafsi nilivyoyaona kwa mara ya kwanza nilifurahi sana sana sana.
Sitaki nikushoshe sana, umependeza. Haya, nani ambaye kafanya haya mambo leo?
Huyu ni Kikoti, nimeenda na idea pale akaniambia, you know what, safari hii nitakupa broken suit. Suit ambayo imevunjwa vunjwa desturi yake. Nikasema haya tuone. Here I am.
Basi zunguka kwenye black carpet wakuone.
Okay.
Basi sitaki nikuchoshe, twende ndani tukaone ambacho tumeandaliwa.
Thank you. Thank you so much, Saleh.
Anaitwa Abdul Writer, na kama umekuwa ukiangalia tamthilia Kombolela, Zahanati ya Kijiji, Saluni ya Mama Kimbo, basi huyu ndiye ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kuzichora, kuziandika, kuzisimamia na kufanyia kila kitu mpaka kufika kwenu nyinyi walaji ama ambao mnaangalia. Basi alikuwa hapa na yupo katika usiku huu wa Black Carpet kwenye uzinduzi wa reality show ya Gigy Money, lakini pia mwaka mmoja wa ZamaradiTV. Tuna